Habari, naitwa Lucy Saidi.
Naitwa Edward Maringo.
Nikukaribishe tu katika Jicho la Unabii kwa 2022 Septemba. Je, unaifahamu vita ya kesho?
The Tomorrow War.
Na kama ni mtazamaji mzuri wa filamu za Hollywood, basi kwa tamthilia hii ni hakika umeweza kuifahamu. Na hebu tuangazie sasa katika matukio mbalimbali ambayo yamejili katika hii tamthilia, lakini tukihusanisha na unabii. Tunaye ndugu yetu Edward Maringo ambaye atatuelekeza moja kwa moja. Tupatie kwa ufupi kabisa.
Asante sana mpendwa mtazamaji, kabla hatujaenda kuchambua zaidi kuhusu hii video inayojulikana kama The Tomorrow War ama vita ya kesho, tutaanza na ombi, kisha tutaenda kuangalia maneno matakatifu pamoja na matukio ambayo yameangaziwa mle, yameigiziwa katika video hiyo, na tutayachambua ni jinsi gani tunatakiwa kurudi na kuitazama hiyo video kwa kina zaidi na kuchukulia usikivu mkubwa juu ya kile ambacho kimeonyeshwa kinahusiana na kile kinachotajwa katika kitabu cha Ufunuo 12:17. Dada Luthi, unaweza kutusomea katika Biblia Ufunuo 12 fungu lile la 17, kisha tutaomba.
Ufunuo 12:17, maandiko anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Biblia inaonyesha ya kwamba vita inayotajwa kama vita ya kesho katika hiyo movie imeandikwa pia katika Biblia Ufunuo 12 ya kwamba joka ama shetani akaondoka kwenda kufanya vita na yule mwanamke na dhidi ya uzao wake hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Akasimama si baharini bali kwenye mchanga wa bahari. Tutaenda kuona kwamba bahari katika Ufunuo 17 fungu la 15 inawakilisha mataifa, lugha, kabila na watu. Kwa hiyo shetani yuko kando kando ya wanadamu duniani kote, na hivyo vita itapiganwa kwa hao walioitwa kama masalia ama uzao wa mwanamke ambao wanazishika amri za nani?
Za Mungu
na imani ya Yesu. Tuombe kisha tutaendelea.
Tuombe. Uhimidiwe Mungu Mwenyezi, wewe utupatiaye na kutufunulia siri zote. Mungu, tunakukaribisha Roho Mtakatifu akapate kunena nasi na kutufundisha yale yote ambayo Mungu tunapaswa kuyafahamu. Uwe pamoja nasi na mtazamaji wetu katika jina lako, amina.
Amen.
Labda sasa kwa awali tungeweza kufahamu ni kwa nini sasa hawa watu ama waandaaji wa filamu hufichua hizi kweli katika tasnia hii.
Amen. Kwanza kabisa tutambue ya kwamba Mungu ametoa ahadi katika kitabu cha Amos. Katika kitabu cha Amos sura ile ya 3 na mstari wa 7 akisema ya kwamba Mungu hatafanya jambo lolote litokee pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii. Tunaweza kusoma kwa pamoja mtazamaji kwenye Amos sura ile ya 3 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, tukianza wa 6, inasema, je, tarumbeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana? Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Anazungumza kuhusiana kwamba hawezi akaruhusu jambo litokee duniani pasipo kuwafunulia watu wake. Na akasema, tangazeni habari katika majumba ya Ashdodi na katika majumba ya nchi ya Misri. Kwa nini anataja majumba ya Ashdodi na majumba ya Misri? Majumba ya Misri ni ya kipagani. Kwa hiyo tunazungumzia majumba ya sinema na movie kama Hollywood. Kwa hiyo Mungu anaruhusu wale wale wanaopanga yale mambo kuweza kuyavujisha kwenye majumba yao ya filamu kama Hollywood. Kwa hiyo tutaona kwamba wanatumia kitu kinaitwa predictive programming, kitu ambacho ni mpango wanafanya, ni program ya kutabiri kila ambacho kiko mbele, ndicho kinachotumika kwenye movie nyingi pamoja na katuni.
Okay. Lakini tukitazama katika tamthilia hii ama hii filamu tunaona kuna viumbe pale. Hawa ni akina nani?
Katika hiyo filamu, mpenzi mtazamaji, kwanza ukiangalia katika skrini utaona hapo preview Inaonyesha kwamba vita ile inatangazwa dhidi ya viumbe ambao wanaonekana si wanadamu. Anasema
We are fighting a war 30 years in the future.
Is this a joke?
Our enemy is not human. We need you to fight.
You got drafted.
our enemies are not human being. Anasema maadui zetu sio wanadamu.
Wanadamu, yeah.
Kwanza wanachukulia ni viumbe kutoka sayari Nyingine.
nyingine.
Na anasema kwamba hao sio wa kawaida, na zaidi nini kinachowafanya wasio wa kawaida? Katika hiyo movie kuna kipengele hapo kwenye skrini unaona, mpendwa mtazamaji, wanaonyesha kwamba ni kwa sababu hata maisha yao yako tofauti. Kwanza wanasema ulaji wao ni wa tofauti.
Tofauti.
Wanasema hawatumii nyama, wanasema ni vegetarian. Lakini pia wanaonyesha kwamba hao viumbe wanapumzika siku 6, wanafanya kazi siku 6, siku ya 7 wanapumzika.
Siku 6, saba wanapumzika.
Every 6 days, the white spikes disappear. They crawl back into their nests.
We call it the Sabbath, their day of rest. And that's when we insert truth.
Kwa hiyo ni viumbe vya ajabu kwao kwa sababu hawajazoea kuona kitu kama hicho. Lakini kibaya zaidi ambacho wamekionyesha kwamba ni viumbe vya ajabu kama alien. Alien, wametumia alien ambao ni viumbe ambao ni wanasadikika ni wa kutoka sayari nyingine.
Sayari nyingine.
Lakini kuna ukweli wake pia kuhusu hilo, lakini hatutaongelea kuhusu ukweli wa alien, tutaenda kuangalia hawa watu. Swali ni kwamba hao alien wanatunza nini?
Sabato.
Sabato. Na hao alien hawatumii nyama, na hao alien wamehama mijini. Kwenye video utaona hapo wanasema kwamba wako Miami chini ya barafu ya ice kule Miami, yaani ni sehemu za msituni. Sasa mpenzi mtazamaji, tunajua ya kwamba nuru katika watu ama Waadventista wa Sabato duniani, tuna watu ambao wanaitwa Waadventista wa Sabato duniani, wanatunza Sabato na wanafanya matengenezo ya afya ikiwemo kuachana na nyama pia.
Utumiaji wa nyama.
Yes, na wamefanya pia mkakati wa kuhamia mashambani, wa kuondoka kukaa katika miji mikubwa.
Mikubwa.
Kwa nini hizo sifa zote zinaungana na kile ambacho kimeonyesha kama alien ambao sasa sio wa kawaida? Na kwa mtazamo wa Biblia, kitu kisichokuwa cha kawaida ni wanaita extremist, yani kitu chenye itikadi kali ama fundamentalists, watu wenye itikadi kali.
Kali.
Kwa mujibu wa gazeti la Episcopal Cave, Papa Francis aliwahi kusema ya kwamba fundamentalists ama wenye itikadi kali ni ugonjwa katika dini zote, sio kwenye Uislamu tu. Kwa hiyo utaonyesha kwamba hata hawa alien wameonekana sio wa kawaida. Itikadi zao za mlo ni tofauti, za kufanya kazi ni tofauti.
Tofauti.
Ndio maana sasa kwenye hiyo movie wanasema kwamba lazima wapigane na hao alien kwa sababu hatari ni kwamba baada ya miaka 10 mbele dunia inaweza kufutiliwa mbali na hao alien.
Ya, wakati kabla tujaondoka hapo, umegusia swala la afya. Na katika moja ya kipengele katika filamu tunaona yule alien mmoja ametekwa ambaye ndio mkuu na anatolewa vile vinasaba. Hii inahusiana vipi na mfumo wa kiimani?
Problem is finding out what's stopping the We'll need hundreds of variations.
Ya, katika swala zima la hicho kipengele ambacho kwanza walienda walipanga yale majeshi ili yaingie kwenye future, yaingie katika wakati ujao.
We should have had working toxin by the morning.
Wako mwaka 2021, maana ile movie iliachiwa mwezi wa 7 Julai 2021, na wanasema ya kwamba waliamua kuhamisha watu, kuwabadilisha watu waende kwenye ulimwengu wa future, wakajifunze jinsi ya unajua kitendo cha kukuambia kwamba waende kwenye future, wakati ujao waone, imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 41.
Kupambana.
Halafu nitakuonyesha kwa nini wanafanya hicho kitendo cha kujaribu kubadili vinasaba vyao ili angalau kuweza kuwa control. Isaya 41 inasema hivi, inasema ya kwamba njoni tusemezane, na kisha Mungu wanasema kwamba wawaambie kama wanataka wamjue Mungu wa kweli ni upi. Walisema kwamba Mtujulishe mambo ya wakati ujao, future.
Ujao.
Wawajulishe kwenye Isaya 41 fungu lile la 21, Biblia inasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo, wayatangaze na kutujulisha yatakayokuwa ya future, si ndio eh? Na anasema na kutujulisha yatakayokuwa, watuonyeshe mambo ya zamani ni mambo gani, tukapate kuyatia mioyoni, tukajue mwisho wake. Mwisho future waijue. Na akasema na wamdhihirishie yatakayotokea baadaye, tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu. Naam, tendeni mema au tendeni mabaya, ili tujipime tukaone pamoja. Kwa hiyo waliwachukua wale wanajeshi na kuwasafirisha kwenda kwenye future, maana yake kwenye yani ulimwengu wa kusadikika wa unabii.
Pamoja.
Kwa maana nyingine waliwapatia kwenye unabii unaoonyesha future, jinsi gani ya kupambana na nini na hao alien. Na utagundua kwamba shetani anasoma maandiko. Ndio maana hata walipokutana na Kristo alikuwa wakijibizana, imeandikwa, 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 imeandikwa.
Imeandikwa.
Kwa hiyo shetani aliagiza timu ya watu wakasome unabii wa future, jinsi gani ya kupambana na hawa ambao watakuwa wanashika amri za Mungu, uzao wa mwanamke. Na hata yule alien aliyekamatwa kule porini ni alikuwa kama ni ndiyo mama wa wale alien, yani mwanamke. Kwa hiyo sasa utagundua kwamba inatembea hii movie inatembea kwenye unabii. Kwa hiyo baada ya kuwafundisha future, wale wanajeshi walipokuja wakaenda kuvamia mahali wale alien wanakaa kule mashambani, na walivyowavamia waliweza kwenda na vitu kama chanjo.
Walipo.
Walienda wanafika pale, mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona kwenye skrini, anaingia yule mwanajeshi anachoma kwenye vile kama viota vimifuko fulani ambavyo wale watoto wa alien walikuwa na yes.
Wamo ndani.
Kwa hiyo anachoma kwa nguvu, anachoma, iko kama hiyo sindano iko kwa teknolojia fulani, iko kama pistol, lakini anaingiza, unaona anachoma ili kwa sababu ya ile hatari, wanajaribu kuwawahi ili waweze kupooza wasiwadhuru. Lakini japo hapo inaonekana bado viliamka na kupigana nao. Kwa nini walitumia chanjo? Kwa nini walitumia chanjo?
Ndio.
Hebu nikurudishe kidogo katika kitu kimoja. Kuna daktari mmoja alikuwa anaitwa Dean Hamer. Dean Hamer alikuwa mwana saikolojia, lakini pia alikuwa mtaalamu wa mambo ya jini, ya mambo ya DNA na vinasaba kwa ujumla.
17.
Kwa hiyo alifanya utafiti mmoja kuhusu watu wenye itikadi kali. Kwa nini kuna watu kwenye mambo ya kidini wana msimamo kidogo, wengine wana msimamo sana?
Sana.
Je, ni kwa sababu gani? Kwa sababu yale mambo yote wanahubiriwa pamoja. Kama ni kusikia, tunasikia pamoja. Kwa nini inatokea mmoja anakuwa na msimamo zaidi, mwingine hana? Wakagundua ya kwamba katika mwili wa binadamu tuna seli, na kwa mujibu wa Biblia inasema tunamwabudu Mungu kwa akili. Paulo alisema nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho pia. Tena anasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia.
Akili pia.
Akasema pia nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili pia.
Kwa akili pia.
Kwa nini akili? Ni huku kwenye ubongo. Kwa kwenye ubongo kunatengenezwa na nini? Ubongo ni senta tu, ni kituo kikubwa cha kupokea taarifa toka sehemu mbalimbali. Kwa kama ukisikia ubiri Sabato ni siku ya saba ya juma, Jumamosi, yanaingilia kwa masikio, halafu yanabadilishwa kuwa mawimbi kwenye seli, kwenye nerve cells za masikio, yanakuwa mtetemo. Yakiingia kama wevu yanaenda kwa ubongo. Ubongo ndio unatafsiri kwamba hapo umesikia Sabato.
Sabato umeelewa.
Unaona, baada ya hapo inatumwa taarifa kwenda kwenye ubongo wa mbele. Ubongo wa mbele ndipo panafanya maamuzi kwamba sasa na mimi nijitoe, nibatizwe na kuamini. Ubongo wa mbele, ndio maana muhuri wa Mungu utatiwa hapa, ni kwenye akili. Kwa hiyo sasa waligundua kwamba zile neva zile seli zinazosafirisha zile taarifa za ukweli na za uongo huwa zinaitwa sensory nerve cells. Zile seli ndani yake zina nucleus, ndani ya nucleus kuna vinasaba. Kwa hiyo wakagundua kwamba kuna vinasaba maalum ambavyo vinahusiana na mambo ya kiimani. Walivyopima jina la hizo vinasaba vinaitwa vesicular monoamine transporter 2.
ama kwa kifupi VMAT2. Hiyo VMAT2 ndiyo ambayo inachukua taarifa nyingi za kiimani, kwa sababu kuna taarifa zingine za utani na kadhalika. Sasa huwa kila kitu kinaenda mahali husika. Mambo ya kiimani Mungu ametuumba kwa ajabu na ya kustajabisha. Ameumba mambo yake ya kiimani yapitie visafirishi maalum ambavyo viko katika neuroni moja na neuroni moja kama mtandao wa waya, zimeungwa sehemu gap gap, kama unavyoona mua huwa una junction, Una pingili pingili.
Una pingili.
Sasa zile pingili, hata hizo nerve cells zina pingili zake. Kwenye kila pingili huwa kuna sehemu kama gap iko hapa. Hapa katikati kunakuwa ni gap inaitwa synaptic gap. Kwa sasa kinachochukua taarifa kutoka huku kuivusha kuja huku huwa vinaitwa vesiculars. Zile vesiculars huwa ziko aina nyingi, au zinaitwa synaptic vesicles au vesiculars. Sasa ziko aina nyingi, lakini ambacho kilionekana kinabeba taarifa za kiimani ni hiyo VMAT2, vesicular transporter monoamine transporter 2. Hiyo ndio inahusika kuvusha taarifa za mahubiri ya ukweli wa Mungu, kwa sababu yanakuja na ile nguvu ya uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zinachukuliwa zile taarifa chwap. Wakagundua kwamba mtu mwenye idadi kubwa ya vile visafirishi vya taarifa za kiimani waliona kwamba ana msimamo mkali wa kidini. Katika video nyingine ambayo utaiona hapo kwenye skrini inatoka Pentagon, kwenye jeshi la ulinzi la Pentagon. Wanaonyesha ya kwamba walichukua watu wawili kwa sababu walikuwa wanajaribu kupambana na itikadi kali za Kiislamu. Wakachukua watu wawili, wakasema jinsi gani tutapambana na Waislamu pasipo kutumia mabomu, kwa sababu mabomu yanaharibu miundombinu na kadhalika. Sasa tutumie biological weapon, silaha za kibiolojia. Wakapima wakagundua mwenye itikadi kali alikuwa na kiwango kingi cha VMAT2. Wanasema hapo kwenye video kwamba they have high level of VMAT2 gene.
Excuse me, on the left over here, we have individuals who are religious fundamentalists, religious fanatics, and this is the expression, RT-PCR, real-time PCR expression of the VMAT2 gene. Over here, we have individuals.
Doctor, I don't want to poke holes in your theory here, but
So let me complete. So over here, we have individuals who are not particularly fundamentalists, not particularly religious, and you can see there's a much reduced expression of this particular gene, the VMAT2 gene. Another evidence that supports our hypothesis for the development of this approach.
So what you're suggesting here is that by spreading this virus, we're going to eliminate individuals from donning on a bomb vest and going into a market and blowing up the market.
What you see So our hypothesis is that these are fanatical people, that they have overexpression of the VMAT2 gene, and that by vaccinating them against this, we'll eliminate this behavior. So we have some very, very remarkable data in this next slide. Here we have two brain scans. These are fMRIs. These are two different individuals with different levels of expression of VMAT2. On top is an individual who's a religious fanatic, an individual, and we've repeated this numerous times, that has high levels of VMAT2. Now, this individual down here who had low levels of the VMAT2 gene, this individual would self-describe as not particularly religious. In each case, these individuals were read a religious text. This individual lit up the right middle frontal gyrus, shown here, and that's a part of the brain that's associated with theory of mind. It's a part of the brain that has to do with intents and beliefs and desires. In contrast, in mark.
Kwa walivyogundua kwamba VMAT2 inahusiana na mambo ya kiimani, wakapima watu kadhaa, wakagundua ni kweli. Walichoamua, walianzisha mkakati jinsi gani ya kuondoa VMAT2 na kuweka kitu kingine. Wakasema mwaka 2005 wakabuni mpango wa teknolojia moja iligundulika inaitwa CRISPR Cas9. Ile teknolojia inatumia messenger RNA. Messenger ni kama mjumbe, messenger Facebook, messenger WhatsApp, Anabeba ujumbe, anatuma na anapokea.
WhatsApp.
Kwa hiyo wakazicontrol zile messengers Zibebe taarifa fulani iende zikafanye kwenye seli, kisha baada ya muda waone matokeo. Walifanya testi ya panya, wakasema kwamba zikaondoe taarifa kwenye vinasaba ya kuota manyoya. Maana kwenye vinasaba kuna kitu kinahusiana na rangi ya ngozi, kingine kinahusiana na nywele zako zikoje, za Kiarabu, za Kihindi ama za Kiafrika. Kwa hiyo kuna zile, kila kitu kina maana yake.
Ndio.
Na kuna vitu vingine vinahusiana sasa na tabia ya kutoka kwa baba, kuna tabia tunarithi. Kwa sasa wakaangalia jinsi ambayo itatoa manyoya, watengenezwe panya ambao hawana manyoya.
Okay.
Kwa hiyo wakatengeneza kupitia hiyo teknolojia ya CRISPR-Cas9. Walifanikiwa, wakatengeneza panya hana manyoya.
Kwa mwili kama binadamu.
Kwa hiyo walitumia messenger RNA ambayo imebeba taarifa ya kuondoa habari ya manyoya. Kwa hiyo ikatengenezwa panya ambaye hana manyoya. Kwa hiyo wakagundua kwamba hata tukiweka messenger RNA ambayo itaenda tu kuondoa VMAT2 na kuweka kitu kingine, inawezekana. Wakafanya majaribio, walitangaza, kwa sababu sasa inatakiwa uinject kwenye damu, huwezi ukampa mtu akule ale kwenye chakula, haitaingia kwenye damu, inatakiwa ingie kwenye seli za damu. Kwa hiyo walitangaza chanjo ya kiulimwengu ambayo ilienda sana kwenye sehemu za Syria na nchi za magharibi kule kwenye nchi za falme za Kiarabu. Waislamu walipinga sana ile chanjo, wengi hawakuchanjwa kwa sababu walistukia, lakini waliochanjwa wengi waliweza kubadilika kiimani.
Okay.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu jaribio walishalifanya na likaonekana ni sahihi, pia tunaona kwenye hii video wanatumia chanjo kulazimisha kwa lazima wale alien waweze kupokea, lakini kwa sababu ni alien wana nguvu kuzidi wao, na hata kwenye video wanasema they have power more than us.
Aliens. Ndio.
Kwa sasa wanakiri ya kwamba uweza wao ulikuwa ni mkubwa, sio wa kawaida waliouzoea kwa wanadamu au kwa wanyama. Kwa hiyo wanatumia nini? Chanjo. Na kwenye ile chanjo utaona wakati wanamfunga yule mama, wamechanja, wanajaribu kuibadili ile DNA.
Chanjo.
Walisema this DNA is not of this generation, sio ya kizazi hiki.
Ndio.
Kwa hiyo walichokiamua kukifanya, wakajaribu kuibadili sasa. Angalia hapo kwenye video inaonyesha kwamba walivyoanza ilianzia ikabadilisha kama asilimia 49. Asilimia 49 wakasema 49 bond. Ikaenda mpaka 68 bond.
What's stopping the will need hundreds of variations.
Utaona kwenye video hapo.
Have a working female toxin by the morning.
Veggie lasagna and
Let's see how fast we can see nature instinct.
Yes. Kwa hiyo sasa kwenye video hapo utaona kwamba walibadili ikawa inaenda kwa asilimia 49, asilimia 68 mpaka ikafika 100.
Mia.
Ilipofika 100 wanasema ya kwamba ilipofika tu 100 tayari yule alien alikuwa anawasiliana na wale wenzake. Kwa hiyo moja kwa moja wakawa wamevamiwa na wale alien wengine kuja kumkomboa nani?
Kumkomboa huyo mkubwa wao.
Yes. Kwa hiyo utaona kwamba jaribio la chanjo iliyotokea 2020 ambayo ilikuwa ni ya lazima, ni mandatory. Dunia nzima iliingizwa kwanza kwenye kifungo, kama huyu mama alivyofungwa kwanza.
Ndio.
Unaona? Utagundua kwamba walikuja na sera ya lazima ya zile chanjo, na watu walizistukia sana, na hata kulitokea kupinga sana, hata kwa marais baadhi walipinga, akiwepo Madagascar, rais wa Tanzania na rais wa Mali, rais wa Haiti, ambao sasa hivi wote hatuko nao tena, wamefariki wote, waliuawa katika hiyo 2001, japo wengine haijulikani walikufa kufaje, wengine sijui kwa misuko ya moyo, lakini Mungu ndiye anajua.
Okay.
Kwa hiyo utaona kwamba ile ilikuwa ni mtego mkubwa sana ambao hatuna uhakika, hatujui kwamba matokeo yake yatakuwaje baada ya mwaka mmoja, kwa sababu ile teknolojia inachukua miezi 6 mpaka mwaka. Na hata wale waliojaribu angalau kutengua madhara walisema kwamba yani kama imepita miezi 8 tangu uchanjwe ni too late, walisema hivyo.
Okay. Asante sana kwa ufafanuzi katika hilo swali la lililotangulia, lakini sababu tuzidi kupiga hatua, tungependa kufahamu ni sababu gani sasa ambazo zilipelekea kufahamishwa kwamba kwanza katika hiyo filamu wanasema kwamba ili tukio ama vita itatokea miezi 11 kuanzia Julai. Ni sababu zipi ambazo ziko nyuma sasa ya pazia?
Ya, katika hiyo video unaona hapo anasema 11 months from now we will fight a war.
We are fighting a war. 11 months' time, all human beings in the future will be us. We need you. We need you to fight beside us. It are our last hope.
12 months ago, we had no idea how those words
To send the world's military
Alisema miezi 11. Sasa tukihesabu kuanzia Julai mwaka 2021, japo hawajaweka wazi sana kama itakuwa ni 2022 ama 2023, lakini labda kwa kuangalia vithibitisho vingine tutaona ni mwaka gani. Miezi 11 toka Julai, maana yake kuna Julai inafuata August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, Juni.
November, December, February, March, April, May.
11 tayari. Kwa hiyo Juni kama ni 2022 tutegemee kuna tukio ambalo lilikuwa linatakiwa litokee, ambalo lilikuwa ni nini? Ukiangalia kwenye ile movie utaona lile tukio lilitokea wakati mpira unachezwa. Nini? Niulize tu mpenzi mtazamaji, je, wewe kama ni mfuatiliaji wa mpira, hata kama sio mfuatiliaji, lakini kuna harakati za mipira ambazo zinajulikana
Na unadondoo pia unapata.
Ndiyo. Na inajulikana kabisa kwamba kuna swala la kombe la dunia ambalo kila mtu huwa anajua, hata kama huwa sio mfuatiliaji wa mpira. Ilikuwa inatarajiwa kombe la dunia lifanyike Juni, ya, mwezi ule wa sita, lakini ile ratiba ilibadilishwa na kupelekwa mpaka mwezi wa 12 ile kombe la dunia. Sasa utaona kwamba hili tukio ambalo limeonyeshwa katika movie limesogezwa mbele pia. Tukio gani ambalo limepangwa kwamba litokee kwenye mwezi wa 12? Tukiangalia video moja kutoka World Economic Forum ambao ni taasisi ambayo iko ni ya dunia, ni kama ndiyo inaendesha ajenda kubwa za dunia. Usikilize kwenye hii video ya huyu founder wa WEF, World Economic Forum, anasema, ambaye anaitwa Klaus Schwab, anasema kwamba tutarajie cyber attack, uhalifu wa kimtandao mkubwa kuliko COVID-19. Anasema hivi:
We all know, but still pay insufficient attention to the frightening scenario of a comprehensive cyber attack, which would bring to a complete halt to the power supply, transportation, hospital services, our society as a whole. The COVID-19 crisis would be seen in this respect as a small disturbance in comparison to a major cyber attack. To use the COVID-19 crisis as a timely opportunity to reflect on the lessons the cybersecurity community can draw and improve our preparedness for a potential cyber pandemic. I don't know how it will play out in November.
Anasema kwamba hatujui jinsi gani itakuwa mwezi gani?
Disemba.
Disemba. Ndipo anasema
But what we know is that we will end up with many more unemployed and particularly also people in the gray economy, which are not counted for, who lose their jobs. So we will see definitely a lot of anger already now, but probably increased by the end of the year, because this crisis will be with us until we really have found a remedy. So we have to prepare for a more angry world, and how to prepare? It means to take the necessary action to create a fairer world, to see that we provide. I know is that we will end up with many more unemployed.
Anasema tunachojua ni kwamba itaenda kuhitimisha na watu wengi kupoteza ajira, in unemployment.
Particularly also people in the gray economy, Which are not counted for, who lose their jobs. So we will see definitely
Anasema na watu wengi wanaojihusisha na mambo ya kiuchumi wengi watalose, watapoteza ajira zao.
Kazi.
a lot of anger already now, but probably increase by the end of the year, because this crisis will be with us until we really have found a remedy. So we have to prepare for a more angry world.
Sikia, anasema ya kwamba lazima tujiandae kwa ulimwengu wenye hasira kuliko tunavyotarajia, kwa sababu anasema na hatujui kwamba itachukua muda gani mpaka tupate remedy, tiba yake hilo tatizo. Anasema kutakuwa na dhahama ama crisis ambayo watu sasa watakuwa ni angry, yani watu watakuwa na hasira hasira. Ile hasira itakuwa ni nini? Wana hasira na mtu fulani, kwa sababu huwezi kuwa na hasira, una hasira dhidi ya mtu yeyote.
Ni kweli.
Watakuwa na hasira kwa sababu wamepoteza ajira zao. Watamkasirikia nani?
Okay.
Watakasirikia yule ambaye anatuhumiwa kuwa chanzo cha tatizo, ambao chanzo cha tatizo kulingana na ajenda ya mabadiliko ya tabia ya nchi inaonekana ni wale ambao hawataki kuiheshimu Jumapili kuwa siku ya kidunia ya kupumzika ili kuondoa kuathirika kwa mazingira.
Ibada.
Na wanatuhumiwa kwamba hao alien wanaotunza Sabato ndio chanzo cha matatizo. Kwa anasema kumbe mwezi wa 12 ni kweli kuna tukio. Kama hata hao wanasema Disemba kuna tukio ambalo litaenda kugharimu watu wengi kupoteza ajira. Na anasema tujiandae kukutana na ulimwengu wenye hasira. Hasira itakuwa ni hasira, watu kutakuwa na hasira, watu wanapigana, fujo kila mahali, kwa sababu wewe unacho, wanakuja kupokonya kwa sababu wamepoteza ajira na hawana chakula, na bado kuna njaa hapo. Mpaka sasa tunajua kwamba vyakula vimepanda. Sasa mtu atakapokuwa hana hata ile hela, kwa nini wana lose job? Ni kwa sababu anasema
We all know, but still pay insufficient attention
msikia, anasema wote tunajua, lakini bado hatuchukui usikivu wa kutosha juu ya nini?
to the frightening scenario
Juu ya tukio linalotishia,
of a comprehensive cyber attack,
juu ya uvamizi ama uhalifu wa kimtandao unaokuja.
Mtandao.
which would bring to a complete halt to the power supply, transportation, hospital services, our
Anasema katika kufungwa kwa mtandao ama mtandao utaathiriwa, ambao itaenda moja kwa moja kuathiri power supply, umeme, switch off.
Kimya.
Akasema transportation, usafirishaji wanafunga, halafu na hospitali.
Hakuna.
Hizo sehemu nyeti sana, Dada Lucy, ni sehemu nyeti ambazo kama wakizima umeme, maana yake mimi kama na stationary imeishia hapo, kama mawasiliano imeishia hapo.
Ni kweli. Na mawasiliano hakuna.
Na wanasema hata usafirishaji. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya biashara, pesa ziko benki zimeishia hapo. Na kama wewe ulikuwa unategemea M-Pesa, Airtel Money na kadhalika, imeishia hapo. Na kama ulikuwa unategemea hata kikanisa, kikanisa tunaenda kuathiriwa kwa sababu kazi nyingi tulikuwa tunazifanya kwa mtandao. Tunategemea wengine zaka zitumwe kutoka benki hii ziingia benki nyingine, zote zinaathiriwa. Kwa hiyo ndio maana nasema baada ya hapo watu watakuwa makundi makundi. Wengine wale wa kuongea peke yao mabarabarani watakuwa wanaongea peke yao, na wale ambao watakuta sasa, kama baba alikuwa anategemea kila siku muombe hela mama, unakutana na baba anakujibu jibu analojisikia yeye, kwani huoni?
Ndio. Ulimwengu umechanganyikiwa tayari.
Kwa hiyo ulimwengu uliochanganyikiwa tutakutana nao kuanzia Disemba, na wanasema kwamba bado watu hawa wanachukulia wepesi wepesi, lakini hawa ndo wanaopika haya mambo. Sasa anasema hapa kwenye hii video
society as a whole. The COVID-19 crisis will be seen in this respect as a small disturbance in comparison.
Anasema janga la coronavirus litaonekana lilikuwa ni kitu kidogo ukilinganisha na hilo linalokuja Disemba.
Kidogo sana na hili.
Yaani ile lockdown ya corona itaonekana kwamba ilikuwa ahueni. Sasa hii ndio mbaya zaidi.
Okay.
Asante sana. Sasa katika mfululizo pia wa vipengele au tunaziita segment katika hiyo filamu, tunaonyesha kwamba kuna wale watu wanachukuliwa, kuna wanajeshi wananyanyuliwa na nguvu fulani kwenda juu kuandaliwa katika hii vita. Katika sasa maisha yetu halisi, je, ni nguvu gani ama kama kuna teknolojia, ni teknolojia gani sasa ambayo itatumika kuandaa watu katika hili pambano?
Asante sana kwa swali. Ya, ni kwamba ukiona hapo kwenye video ni kweli inaonyesha kwamba walivalishwa vitu fulani kama microchips fulani, walikuwa anaingiza mkono, anabaniwa kitu, anasikia maumivu fulani, ila anakuwa okay. Na hizo wote wanajeshi waliokuwa wanatakiwa wasafirishwe na kunyanyuliwa kwenye nguvu fulani kupelekwa kwenye ulimwengu ujao, waliwekewa hiyo kitu. Swali ni teknolojia gani ya kijeshi ambayo inaambatana na kuwekewa zile microchip kwenye mikono yao ambayo inawawezesha sasa kuenda kwenye ulimwengu ujao? Katika gazeti la The Guardian, wacha nikuonyeshe kitu. Kwenye The Guardian wanaonyesha kuna kitu kinaitwa transhumanism. Unajua mtu kusafirishwa kwenda ulimwengu ama mahali fulani inaitwa transfer, si ndio eh? Kwa hiyo sasa kuna teknolojia wameibuni inaitwa transhumanism. Transhumanism, mwanadamu aliyehamishwa toka kwenye ulimwengu wa kawaida kupelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Wanatumia teknolojia gani? Wacha tuone kwa skrini, wacha tuone kwa skrini ili tuweze kupata udhibitisho kwamba wanatumia teknolojia gani ambayo inawahamisha watu kutoka kwenye ule ulimwengu wa kawaida kwenda ulimwengu mwingine ili waweze kufiti kwa ajili ya hiyo teknolojia ambayo inatajwa hapa inayoitwa transhumanism. The Guardian wanasema maneno yafuatayo, nitanukuu na utaona hapo kwa skrini. Wanasema maneno ya kwamba kufikia 2030 mwanadamu ataweza kuvuka kwenye hali ya kawaida ya ubinadamu kupitia teknolojia ambayo inaitwa teknolojia inayoitwa AI ama artificial intelligence, intelijensia ya kupandikizwa kama ya marobot. Anasema kwamba wataweza kupitia hiyo teknolojia watapata msaada wa kompyuta na msaada huo utawasaidia kuweza kuwafanya wawe sawa na Mungu. Kwenye wananukuu hapo wakisema kwamba we will be as gods, small g, yani ile g ndogo, watakuwa miungu.
Miungu.
Ya, kwa hiyo sasa wanatumia teknolojia hiyo ya kuwa microchip. Kwa hiyo wanajeshi wengi watawekewa program, watakuwa programmed. Yaani unafanya kazi lakini kwa msaada wa program fulani na kucontrol. Kwa hiyo unaruzi ile ufahamu wako wa kawaida, unaingia kwenye ulimwengu mwingine na utatekeleza matukio pasipo wewe kujitambua. Na hiyo teknolojia nyingine inayotumika wanaonyesha ni kwamba itatumika teknolojia inayoitwa Metaverse. Hiyo Metaverse kwa wakazi wa Dar es Salaam na Kenya wengi mtakuwa mmeona kitu kinaitwa virtual reality game. Ni magame fulani kwenye hizi game station. Unavaa miwani fulani. Ukishavaa miwani unachagua wewe unataka uingie ulimwengu gani? Unataka uingie ulimwengu wa mazombi, na wengi watu wanapenda waingie ulimwengu wa mazombi ili apigane na Yes.
Kutisha.
Kwa hiyo ukishavaa ile miwani ukawekewa ule ulimwengu wa mazombi, unapewa vitu unashikilia huku na huku, unaanza kupigana nayo. Ukipigana nayo sasa unapoteza ile fahamu ya kwamba uko kwenye chumba. Matokeo yake wengi wameumia kupitia hizo games. Yaani kwamba unaona mazombi yako mbele, baadaye unashtuka lingine liko hapa. Sasa kwa sababu akili imesahau, imeshahama, umesahau kwamba uko kwenye chumba, unajua uko kwenye ulimwengu, unaondoka mbio. Ukiondoka kwenye mbio, kumbe uko ndani ya chumba, unaenda kuhiti kwenye kabati ama ukuta. Sasa hiyo teknolojia ya virtual reality game inaitwa Meta ama Metaverse, ambayo mtandao wote sasa hivi hata WhatsApp, Facebook zote zimeunganishwa kwenda kwenye Meta. Sasa hiyo Meta technology itawezesha wanajeshi ili wapoteze zile hali yao ya kawaida, wanavalishwa zile miwani na kuwa implanted na hizo program. Baada ya hapo anajiona amehama toka kwenye ulimwengu ule. Na anasema kwamba kupitia Meta wanadamu wataweza kuupload ubongo wao Kwenda kwenye ulimwengu wa meta. Anasema people will be able to upload their brain into the metaverse, meta nini, meta technology. Wataenda kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ndicho ambacho kimeonyeshwa kwenye hiyo nini, kwenye hiyo movie kwamba wata-upload. Kwa hiyo watatumia teknolojia ya meta na ndiyo inatumika hata sasa. Yeah.
Okay. Bado kuna sabato nyingine moja, ni maneno ambayo yanatamkika katika hii filamu. Tungependa kufahamu, je, kuna uhusiano gani wa hii kauli na kilichopo?
You know, there's another Sabbath coming up tomorrow.
Yeah, I know.
Ya, katika Biblia inaonyesha tuna sabato mbili. Naomba tusome sabato ya kwanza iliyotajwa ni sabato ya kila juma ambayo iko kwenye Kutoka 20. Biblia inasema Mungu alipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa siku sita, alisema ya kwamba siku ya saba itakuwa sabato kwa watu, kwa sababu aliamini watu watahitaji kupumzika ili akili zao ziweze kurefresh, kupata kufanywa upya na nguvu mpya. Anasema fungu lile la 8, fungu la 8 Kutoka 20 inasema, ikumbuke siku ya sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya nini, ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akabarikia siku ya sabato akaitakasa. Hiyo ni sabato ya kila juma, ambayo hiyo haikuishia msalabani kama watu wanavyodhani. Kwenye Kutoka 31 inasema ya kwamba hii itakuwa ni sabato ya vizazi vyote. Kutoka 31 fungu la 12 Biblia inasema ya kwamba Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote. Ni ishara kati ya sisi na Mungu kwa vizazi vyetu vyote.
Vyote.
Na akasema, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara hiyo, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Ili tuendelee kujua kwamba yeye Bwana ndiye muumbaji. Lakini pia kwenye Waibrania sura ya 4 akarudia akasema kwamba wengi wataingia katika ile raha, raha ile ya sabato, lakini kuna wengine hawataingia. Alisema wapo wengine hawataingia kamwe kwa sababu ya kuasi kwao, ambao wanasemaga agano la kale limepitwa na wakati. Agano Jipya pia linasema kwamba lazima tutazikumbuka sabato.
Ndio.
Lakini hata kwenye fungu tuliloanza nalo limesema wale watakaopigwa hii vita ni wanaotunza amri za Mungu.
Sabato.
Na kwenye movie wametaja kabisa ni wale wanaotunza sabato. Sabato ya pili inayotajwa ni ile iliyoandikwa kwenye Ufunuo sura ya 20. Sura ya 20 Ufunuo inatajwa sabato ambayo kwenye hiyo movie wanasema kwamba yet there is another Sabbath, ambayo sasa wanasema hiyo itaendelea baadaye, baada ya kuwa wamefeli ile vita. Japo kwenye ile movie hawajataka kuonyesha kwamba wanashindwa. Mwishoni wanaonyesha kwamba wameshinda vita. Na shetani hawezi hata siku moja kujionyesha kwamba atashindwa.
Kweli.
Anapenda aendelee kuwaaminisha mawakala wake kwamba tutashinda na tutaumiliki ulimwengu, dunia itakuwa yetu, Bill Gates utakuwa hapa, Papa utakuwa hapa, na yani watu wanaigawana dunia.
Hapo.
Kwa hiyo wameipigia hesabu. Lakini Biblia inasema baada ya ujio wa Yesu ambaye ilionekana kwamba wale Aryan walikuja kumkomboa yule mama, ni Yesu atakuja kulikomboa kanisa baada ya kuwa limefungwa minyororo, limefungwa magerezani, tuko milimani, tumebanwa.
Kanisa.
Wanatafuta kila namna ya kutucontrol. Anasema katika wakati huo ndipo itaonekana ishara angani kama kiganja cha kidole, na mapigo yataambatana yale mapigo saba.
Ngani.
Pigo lile la saba Yesu atatokea mawinguni. Sasa anasema baada ya yale ujio wa Yesu, Ufunuo 20 fungu la kwanza inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Akamtupa katika kuzimu, akafunga katika, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Inaonyesha kumbe baada ya ujio wa Yesu shetani atafungwa hapa duniani, hatafungwa kwa minyororo, ili inatumika kama ishara, kwa sababu huyu alikuwa anaona picha kwenye maono.
Maono.
Anayesimulia sasa anasimulia kama niliona movie hii hapa, niliona yule shetani kama amekamatwa hivi, kama amefungwa, lakini ni kwamba shetani atabaki hapa duniani, hana mtu wa kumdanganya.
Hapa na hapa.
Kwa miaka 1000 tutakuwa wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Haleluya. Hiyo miaka 1000 tukiwa mbinguni tutakuwa tunalima au tunafanya nini?
Ni kula rojo rojo, ni raha.
Ni kupumzika. Kwa hiyo tutakuwa katika pumziko ambalo linaitwa pumziko kubwa la millennium, miaka 1000.
Moja.
Napenda dada Lucy usikose pale.
Amina.
Na wewe mtazamaji, napenda usikose pale, kwa sababu miaka 1000 tutakuwa kule. Wengine ni wafupi watapata kurefuka, wengine ni wembamba tutanenepa, wengine walishanenepa wakapitiliza watashuka kubalance.
Tutanenepa. Tunasema kumodolewa.
Yeah.
Lakini sasa kaka Edward hapo umezungumza kuhusu vita na sabato ya pili, lakini pia mwishoni wanaonyesha kama wameshinda, lakini hatuonyeshi kwamba wameshindaje. Tungependa kufahamu sasa, wanazungumza kwamba wasiposhinda hiyo vita ya pili, ina maana ulimwengu wote utapotea. Je, kuna harakati zozote hapo kwamba za kutetea ulimwengu wao kama mamlaka ambazo zipo?
Yeah. Ndipo ambapo utapata neno linaloitwa mpango wa ulimwengu mpya, New World Order.
Order.
Hebu twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 upate picha inayofunuliwa kwamba shetani anajaribu, anajua mpango wa dunia wa Mungu ulikuwa vipi. Mungu alikuwa na world order yake. Sasa ili kuhakikisha kwamba wanashinda, wamepanga mikakati ya kwamba lazima tuweke new world order, mpango mpya. Mpango mpya wenyewe wanasema katika fungu lile la kwanza la Mwanzo 11, anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Kwa hiyo wanaunganisha dunia yote iwe moja, serikali moja, chini ya nani?
Moja.
Ya Nimrod wa leo. Na wawe na dini moja, na pia wawe na lugha moja na usemi. Sasa usemi ni swala la speech.
Accent.
Yani kiasi cha kwamba mimi nikiongea na Lucy akiongea ionekane kwamba ni kama amesema mtu mmoja.
Hatuna tofauti.
Yani kama amesema mtu mmoja. Kwa hiyo wanaamini kwamba tukifanya hivyo Mungu ataiacha dunia, maana ataona hapo ameshapoteza kila kitu, maana hamna mtu anayemtaka Mungu. Tuna lugha moja ya kwetu sisi. Na watafanyaje tena? Akasema ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Unajua hapo kuna siri kubwa sana kwa nini wanatumia vitu kama hivyo. Mawe ni mazito, si ndio?
Ndio.
Yesu Kristo alisema kwamba sisi ni jengo la Kristo na tunaujenga mwili. Akasema kwamba ni nyumba iliyojengwa kwa msingi wa misingi 12 ambayo ni mitume 12. Biblia inasema ya kwamba kanisa la Kristo limejengwa kwa mawe. Petro wa pili sura ya pili katika mstari wa 6 inasema, Petro wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 6 inasema, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, Kristo Yesu. Na nasema teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tazama, jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana kujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili na kadhalika. Kisha anasema kwenye fungu lile la 5, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Kwa Kristo Ni jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Na anasema ninyi nanyi kama
Mawe yaliyo hai.
mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Kwa hiyo anasema shetani hakutumia mawe, maana mawe ni watu wa Mungu. Kwa hiyo hawezi kujenga ufalme wake kwa kutumia watu wa Mungu, kwa sababu wako kinyume siku zote. Hata kama ukiwalazimisha, mwisho wa siku watadhihirisha kwamba tu hawataki.
Ndio.
Kwa alitumia matofali. Daniel sura ya 2 kwenye sanamu ile ya Nebukadneza inaonyesha nini maana ya matofali ya choma.
Labda ungetupatia kwa ufupi kabisa pa maelezo, ndio?
Sawa. Ile Daniel inaonyesha sanamu ile chini kule ilikuwa ni udongo. Na ule udongo ulilazimishwa kushikana na chuma.
Ndio.
Wanatumia teknolojia gani kulazimisha udongo ambao sasa ni watu wa mataifa, ni Wakristo? Maana tunaambiwa mwanadamu ni udongo, Mungu ni mfinyanzi. Yeye ndio anafinyanga.
Ndio.
Kwa anasema kwamba kuna watu ambao watakuwa ni watu wa Mungu lakini watamwasi Mungu, watashikamana na chuma, yani serikali. Kwani dini zitaungana na serikali zilizoasi ndio ambazo zinatumika kama tofali ya kuchoma. Na watatengeneza nini? Mji namba 1, pili mnara. Mji kwenye Biblia anasema utaitwa mji wa Babeli.
Na Babeli.
Pia kama Babeli ile Kwa hiyo watajenga pia mnara.
ya zamani.
Mnara ni kwa ajili ya kupandia kwenda wapi?
Kwa Mungu.
Mbinguni. Kwa hiyo hawatapitia kupitia Yesu kwenda mbinguni. Watataka waingie mbinguni kwa njia zao wenyewe, kwa matendo yao wenyewe.
Kwa njia zao wenyewe.
Lakini pia anasema baada ya kufanya hivyo ndipo Mungu anasemaje? Na tushuke tuone nini wanakifanya.
Ndio.
Kwa hata hawa watu kwenye movie wanaonyesha kwamba watashinda na watafanikiwa, lakini uhalisia ni kwamba Mungu atasema na tushuke tuone wanachokifanya. Wakati wanaelekea kufaulu ndipo ambapo uharibifu utakuja.
Asante sana. Basi tunapoelekea kufunga, hebu tutoe angalizo sasa kwa watu wa Mungu na mpenzi mtazamaji kwa kipindi hiki juu sasa ya wakati huu ambao unatujia na ili tukio ambao tuko nalo. Angalizo kwa ufupi kabisa, wanajiandaaje?
Ya, kama Mungu alivyotangulia kusema ya kwamba Mungu hawezi kuruhusu jambo pasipo kuwahabarisha watu wake. Kwa hiyo tahadhari zinapotolewa inabidi ujitayarishe.
Ndio.
Kwa sababu ukisikia tarumbeta na usijitayarishe kwa vita, basi vita ikija itakukuta pale ulipo na utapotea. Hata Esther aliambiwa kwamba asimame kwa wakati wake. Kama hata simama kwa wakati wake, basi Mungu atafanya wokovu kwa watu wengine. Kazi yetu ni kupeleka ujumbe wa onyo kwa ulimwengu.
Amina.
Sisi kama wabeba nuru tunatakiwa tuwatangazie watu wengine ya kwamba wanatakiwa kusimama upande wa Mungu, kwa sababu shetani ni mwongo na anawadanganya hata hawa akina Bill Gates, akina World Economic Forum anawadanganya, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Bora watu wasimame na Mungu hata kufa, kwa maana anasema hao ndio watapata uzima wa milele.
Amina. Basi kama ilivyokuwa kwa wanawali wale watano wenye busara, basi vivyo kwako wewe mtazamaji, ni wakati wako kuweza kujaza taa yako mafuta kwa ajili ya wakati huu. Na mpeleka nuru, unaposikia ukweli basi hakikisha una share video hizi ili na mtu mwingine pia aweze kufunguka akili na kufahamu nini kinaujia ulimwengu, na mbioni tu na si muda Yesu anakuja. Ulikuwa nami Lucy Saidi pamoja na mwinjilisti Edward Maringo. Nikukaribishe tu katika vipengele vingine ambavyo vinaendelea, na Mungu akubariki sana.
Amen. Tupate kuomba. Asante Baba wa mbinguni, yabariki maneno yako matakatifu. Jina lako lipewe sifa, sifa na utukufu kwako na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Tunaomba na kushukuru katika jina hilo lipitalo majina yote, jina la Yesu. Amen.
Amina.